Pongezi zangu za dhati kwa viongozi kwa kuweza kusimamia na kukata bima ya maisha kwa wanachama wote wa kikundi hichi. Lakini tusiishie hapa tu. Zoezi hili liwe endelevu kwa vikundi vingine vijifunze kupitia Superwoman 2017. Vikundi vingine mpo? Mazuri ya Superwoman 2017. Sambamba na hili, niwapongeze kwa kuweza kuwa na akaunti ya kikundi ambayo michango yote inakusanywa kwa usalama zaidi. Hii kwa kweli imekuwa chachu na inahamasisha kuona pesa hizi hazishikwi mikononi. Kwa kufanya hivi itaondoa sintofahamu na migogoro ya kwenye vikundi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivishuhudia. Kwa hakika naendelea kuwapongeza sana Superwoman 2017. Vile vile niwapongeze viongozi na wanakikundi kwa kuweza kufanya matendo ya huruma. Nimefarijika sana kuona wanawake wanaigusa jamii kama walezi. Ni wajibu wetu kila mwanamke aone ni wajibu wake wa mama kuigusa jamii. Tuwe mstari wa mbele kuwakumbuka makundi yenye uhitaji.
Ujikwamue. Ukimwona mwanamke sio mjasiriamali ana shida. Wenzangu, usiridhike na ulipokuwa. Lakini hapo hapo kitu kingine ni nidhamu ya muda. Panga muda wako wa biashara zako. Panga muda wako wa biashara zako. Usipoweka muda wa biashara zako, usipoweka nidhamu, usipozingatia utunzaji wa zile fedha, hautakuwa na mjasiriamali anatakiwa akue. Na ndio maana ukiwa wewe kama mjasiriamali ukienda kuchukua mkopo, wanakupa milioni 10.